Mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Basi kuna kardinali mmoja alitoa sifa tano za Yesu, lakini sisi leo tudili na sifa mbili tu. Kwanza alisema Yesu hajui mahesabu. Yesu hajui kuhesabu. Yesu anajua kuhesabu mpaka moja tu. Yesu anakupenda kana kwamba duniani hamna mtu yoyote isipokuwa wewe. Yesu anatupenda sote kana kwamba hatuko wengi ila tupo mtu mmoja. Huyo ndio Mungu wetu. Anatupenda kwa upendo unaozishinda akili zetu. Sifa nyingine ya pili ni kwamba Yesu hana kumbukumbu. Yesu ukimkosea anakusamehe. Anasahau kwamba umemkosea. Anafuta dhambi zote. Ukirudi tena anakusamehe, kwa sababu amekuja kwa sababu hiyo. Na vile vile anapokuwa na jambo na wewe, katika kukupenda na katika kukusamehe, hamshirikishi mtu yoyote, haombi ushauri kwa mtu yoyote, anakupenda wewe kama ulivyo. Sifa hizi mbili tutaziona katika somo la kwanza, habari ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo, habari ya kuongoka kutoka Sauli kwenda kwa Paulo. Ndugu zangu wapendwa, Mungu alivyomuona Paulo alimpenda yeye peke yake, na alivyompenda hakumshirikisha mtu, alimpenda kana kwamba yupo. Baadaye tutakuja kusikia kuna mtu mmoja anaitwa Ananias. Yesu anamwambia nenda pale utamkuta mtu fulani. Anasema huyu mtu ni hatari sana, huyu mtu ameua Wakristo wengi, huyu mtu hata sasa hivi imekuja barua aje kutukamata. Mungu amshirikishi yoyote. Yesu akajibu, we nenda tu, nina haja na huyu, nina jambo na huyu mtu. Huyo ndio Mungu wetu. Na Mungu alivyomtokea Paulo hakuwa na kumbukumbu tena, alimsamehe akayasahau yote, kwa sababu huruma ya Mungu haina mipaka. Kama Sauli aliyewaua Wakristo wengi, kama Sauli ambaye hata Stefano anapigwa mawe na yeye anashuhudia, Yesu anampenda namna hii. Yesu anamsamehe kwa upendo mkubwa namna hii. Mimi na wewe ni nani mpaka Mungu ashindwe kututengeneza? Katika adhimisho la misa takatifu hii, tumwombe Mungu auchukue utashi wetu ili aweze kuutengeneza, tuweze kuwa chombo cha utakatifu kwa wengine, tuweze kuwa sababu ya utakatifu kwetu wenyewe. Tujute dhambi zetu.